Tutapata wapi hizo pesa? Hebu waambie msanii anayekuja hapa kwa ana hela ya kurekodi.
Msanii unakuja hapa hauna hela ya kurekodi. Umenyanyua miguu yako huko, mimi na imani kabisa kama unakaa mbali lazima utakuwa umelipia bodaboda au umepanda gari kufika hapa kunifuata mimi. Cha kwanza ujue kabisa kama unanifuata mimi, umeshaamini kazi zangu na umezisikiliza, unajua kabisa kwamba naenda kufanyiwa kitu cha umuhimu na kinaeleweka. Kwa hiyo ukija, andaa kabisa hela yangu ya kurekodi. Kama uliwasiliana na mimi nilikwambia kiasi kadhaa, njoo nacho iko iko. Usitegemee hapa kuna msaada wa bure. Hakuna hicho kitu. Tunafanya kazi, kazi zisikike, na sisi hapa tuko kazini, tunafanya kazi.
Oa, tunafanya kazi. Yaani ndio kauli mbiu, tunafanya kazi. Yaani wewe unafanya kazi ili utoke, na yeye anafanya kazi tayari akufanyia kazi ili wewe uweze kujibrandi. Kwa hiyo unapokuja hapa wewe hakikisha unakuja na pasenti yako baba. Hebu niambie kitu kimoja. Producer gani ambaye mkali unasema da huyu na appreciate kitu anachokifanya?
Da, bwana mimi namkubali sana Mesen Selekta.
Mesen Selekta, oya mnyama.
Otherwise sijawahi kuongea mara moja wala mara mbili. Sasa hivi narudia rahisi labda itakuwa hata mara 100. Yaani namkubali sana Mesen Selekta anachokifanya. Kwa sababu ni producer ambaye ametufanya sisi wasanii nini wa maproducer wa Singeli tu, yani kwanza tusaminiwe kwanza kwa kile tunachokifanya hadi wasanii wenyewe. Unajua katoa watu wengi bwana, mimi sitaki kusema sana. Ametoa watu wengi sana.
Tena wengi na Show Mwamba.
Wengi sana. Kwa hiyo mimi namheshimu na namrespect. Yaani anayesema kwamba hakuna kama yeye ambaye anafanya muziki huyo ni muongo. Mesen Selekta hata kama sasa hivi hafanyi sana hizo kazi, lakini yuko vizuri sana. Namrespect sana Mesen.
E bana, Mesen Selekta popote ulipo, kuna producer wetu hapo mkali wa Makao Records anakukubali vibaya mno. Siku ambayo ukija unakutana naye na Mesen Selekta studio kwake, yani umeenda umemtembelea au wewe kaja hapa kukutembelea Mesen Selekta, kitu gani ambacho cha kwanza ambacho utakuwa unazungumza nacho?
Kwanza yule ni mkubwa kwangu, afu kanizidi. Mimi nitataka kujua baadhi ya vitu ambavyo anavifanya yeye.
Kama kwa mfano kama zipi?
Kwa mfano mimi nitaenda hata na project, hata kama nipata wasaa hata kukutana naye, kwanza nitaenda hata na project. Anielekeze baadhi ya vitu. Unajua sisi muziki hauishi. Leo unaweza kwenda kwa wewe akakuelekeza vingine, wewe akaenda kwa wewe, yani hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujiongeza. Kwa hiyo mimi nitataka yani baadhi ya ujuzi fulani tu niupate kwake yeye. Ili mradi na mimi nionekane kidogo na vitu.
E bana, mimi nimemuelewa mwanangu. Mimi nataka kitu kimoja. Nataka uchezee mashine hapa. Tuone je, yaliyomo yamo. Fanya hivyo mwanangu.
Au hakika.
Hebu nigongee hiyo biti, naona biti kali sana. Hebu kidogo tuone hiyo biti.
Biti niliyofanya hii hapa ndio niko kwenye marekebisho ya kuifanya ndio hii hapa. Wanaweza kusikia tu hata hii hapa hii. Na ni moja kati ya biti ambazo nimezifanya na nimezifanya leo. Ndio nilikuwa nafanya fanya hapa.
Hii biti ya msanii au biti ambaye unaamua tu kutengeneza?
Hii biti nimeamua tu kuitengeneza kama msanii akitokea kuipenda safi, hiyo haina msanii. Kwa hata mimi kama itakani naye naweza kuongea whatever, yani
Oya,
baridi. Punguza kidogo.
E bana, tupo Makao Records. Brandi kubwa. E bana, tunawakaribisha wasanii. Msiogope kwamba hapa bana nikienda pale pana bei kubwa, hapana. Nyie msiogope, njoeni. E bana, mimi nataka kitu kimoja. Wasanii wana jambo moja. Kwa nikutana na wasanii baadhi wanasema maproducer wanapenda sana kuungiwa. Yaani wakija studio kwa kweli unamwambia bana labda 200,000 kwa rekodi. Anakuja na rekodi lakini kuunga sana, yani unasikia maproducer njaa sana. Hivi hiyo kitu ushaisikia au inakukataje hiyo kitu?
Kwanza yani wajue kabisa kwamba kila mtu yuko na utofauti wake. Sio kila producer anapenda sana kuungiwa pasipo na ile hela ambayo mmeahidiana. Kwanza mimi kama mimi kwanza napenda nikwambie hela ambayo yani hela tulioahidiana kwamba bana ni kiasi kadhaa mimi nafanya kazi. Basi unipe hela hiyo hiyo. Haijalishi umekuta umeme hamna, yani huku imeisha au kuna kipengele gani ambacho kinahitajika. Vyote hivi nitavisimamia mimi mwenyewe, lakini nipe hela ile ile ambayo tumeahidiana nikupe. Basi.
Ila nasikia sana maproducer wao mnawavimbia sana wasanii.
Baadhi ya maproducer wanavimba na baadhi ya wasanii pia wanavimba.
Kwa sababu unakuta underground anakuja hapa anataka kitu chake atoe kwa wakati, anakupa hela kwa wakati, Lakini wewe kwa sababu wewe ni underground, hajaifika studio mara kwa mara, kwa hiyo sometimes huwa mnawafanyia favor, kuna namna yani mnawacheleweshea nyimbo zao.
Mimi bwana, kwanza naheshimu foleni ya mtu. Naheshimu foleni ya mtu kwa sababu msanii atakapokuja kurekodi ajue kabisa kwamba kuna project nyingine ambazo zilikuwa pia zimesharekodiwa. Kwa hiyo kama nilikwambia project yako nitaifanya wiki ijayo, basi wiki ijayo lazima niifanye kwa sababu tayari nishaweka gap pale. Yaani wiki hii nimalizane na huyu, wiki inayofuata nifanyaje? Nije kumalizana naye. Ndio nipo hivi.
Kwa hiyo kwako hujawahi kupokea malalamiko aina yote kwa wasanii?
Malalamiko yako mengi sana.
Yaani kama ile ambayo nimekuelekeza, hujawahi kupokea ile malalamiko yoyote?
Lalamiko kama hili limeshanikuta na lilishanitokea. Ila tu mimi nilichokifanya nilimwelekeza. Na kweli alikuwa muelewa, akaelewa na kazi yake akaipata kwa huo muda ambao mimi nilimpangia.
E bana, kama unavyoona hapa Joe Vision wa TZ, tupo Makao Records, Big Brand. Hii ndio Fax Media, habari ya mjini. E bana, wasanii, kuna wasanii ambao wanahitaji kuja hapa Makao Records, wanahitaji kukutana na producer mkali, wanakupata vipi?
Mimi napatikana kwa Facebook account Kilode Wizzy, na kwa mitandao, yani hiyo mitandao ya kijamii mingine hata sitaki kuitaja kwa sababu ikihitaji itakuwa shida. Kwa namba ya simu 07 11 75 14 01. Hiyo muda wote.
E bana, ukimhitaji producer huyu, producer wetu, wewe tu ukitaka kuhamisha studio aje nyumbani kwako akurekodie, pesa yako, anakuja na vyombo, anakurekodia pale, anakuachia kazi kali. Ukasema bwana na rekodi na leo mixing nataka leo leo, anakufanyia kazi yako, pesa yako mjomba. Kazi zipo, producer mkali, oya unyama sana. Namba za simu ni hizo kashazitaja, piga simu muda wote na saa yoyote, hata saa 8 za usiku. Sisi hatulali, tunafanya kazi. Saa 8 usiku piga simu. Ukishapiga simu tutakupokelea, unahitaji nini. Lakini sasa watoto warembo wazuri wale, sio mpige simu kwa ajili ya kazi kwanza. E bana, naomba wakaribishe wasanii, naomba wakaribishe hapa studio yako, location na nini.
Wasanii wote karibuni, ambao mnahisi kama hii labda itakuwa ni changamoto sana kunifikia, namba zangu hizo hapo, napopatikana mimi. Ukifika Mabwepande ukiuliza Makao Record iko wapi, unafikishwa center kabisa. Namba zangu hizo hizo sibadilishi, napatikana kwa wakati. Ukinipigia tu nipo hewani. Tufanye kazi, mziki msafi ndio unaondoka mjini.
E bana, kauli mbiu tufanye kazi, mziki safi, ngoma kali, ndio habari ya mjini. Makao Records, Big Brand. E bana, hii ni Fax Media, habari ya mjini, back to back again. Okay, yes money money money.